Faida, kwanza unazidisha mtaji ambao ni pesa unayoweka benki kwa kiasi cha riba. Kisha utazidisha kwa muda ambao utawekeza pesa yako benki. Muda unaweza kuwa ni siku, wiki, miezi au miaka. Ukishazidisha vyote vitatu, unagawanya kwa 100 na jibu ndio itakuwa faida utakayopata. Nataka faida, tunataka faida. Nataka faida, tunataka faida. Mkiweka hela kwenye benki, mnaweza kupata faida, na mkitaka kujua kiasi cha faida, kumbukeni hili. MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100. Ambapo M ni mtaji, yani pesa unayoweka benki. K ni kiasi, yani kiasi cha riba. Na M ya pili ni muda, yani muda ambao utawekeza pesa yako benki. Kwa hiyo, msisahau faida ni MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100. Nataka faida, tunataka faida. Nataka faida, tunataka faida. MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100.
Sasa nimeelewa. Sasa tutumie mpango wetu kama mfano.
Sawa. Tuna 2,000 kama mtaji na kiasi cha riba ni 20% kila mwezi. Kwa hiyo faida yetu baada ya mwezi mmoja itakuwa ni...
Kwa hiyo ni 2000 zidisha 20 zidisha 1 kisha gawanya kwa 100.
2000 mara 20 ni 40,000. 40,000 mara moja ni
40,000.
Du, umejibu haraka Amani, uko vizuri. Sasa gawanya 40,000 kwa 100, jibu litakuwa ni...
shilingi 400. Kwa hiyo inamaanisha tutakuwa tunapata shilingi 400 kila mwezi. Sio mbaya kabisa.
Si mbaya, lakini sidhani kama inatosha kupata pesa tunayohitaji ukizingatia ni pesa kwa ajili yetu sote.
Kweli, uko sahihi. Tuna miaka 7 tu ya kuwekeza kabla tujaanza kwenda chuo kikuu. Na hesabu zangu za haraka zinaniambia hatutafikia hata shilingi 50,000 kama faida.
Kwa hiyo inamaanisha hatutapata kiasi cha pesa tunachohitaji kwa kuweka tu pesa benki.
Kweli, hususan kwa muda ambao tutahitimu masomo yetu.
Subiri!
Nini?
Nini?
Sisi watatu tuna jumla ya shilingi 1,250, yani kwa pamoja. Vipi tukiwaomba wenzetu kwenye Utu Club waweke akiba au wawekeze pamoja na sisi? Itafanya tuwe na shilingi 2,000 au zaidi. Tukipata zaidi, tunaweza kutafuta maeneo mengine ya kuweka pesa zetu, si ndio? Au mnasemaje jamani?
Sawa, baadaye tukikutana nao tuwaambie kuhusu kuwekeza na tuone kama watakubali.
Did you like this video and want to watch more? Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters.
What are you waiting for?
Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.